Wewe unamwonea mtu, je, ungeonewa hivyo wewe ungefurahi? Wewe unateka mtu, je, ungetekwa wewe ungefurahi? Wewe unaua mtu, je, ungeuliwa wewe ungefurahi? Watoto wa mwenzio wanapotezwa, je, wangepoteza watoto wako wewe ungebaki kimya? Ungefurahi? Ungeona hili jambo ni haki? Kama mtoto wako angepotea, nchi ingesimama, tungedili na nani aliyeteka mtoto wako, nani ameua mtoto wako. Kwa nini mtoto wa mwingine unaona kawaida? Kwani mtoto wa mwenzio sio mtoto? Dhambi ni dhambi tu. Dhambi haichagui kwamba wewe ni maskini tuite dhambi, akifanya mtu mwenye cheo, akifanya rais sio dhambi. Huyu maskini wa hali ya chini ambaye hajasoma, maskini mkulima kijijini, huyo tumhubirie kwamba hii ni baya, hii ni dhambi. Lakini mtu akifanya waziri, akifanya mbunge, akifanya rais, tunyamaze, tufumbe macho kwa sababu aliyefanya ni kiongozi. Hapana, huyu ni mwanadamu. Mbingu zinamtambua kama mwanadamu, zinamtambua kama mtu kama watu wengine. Mungu anamtambua ni mtu kama watu wengine. Ndio maana tumesoma katika Luka sura 20 mstari 21, Yesu hakuwaonya watu kutokana na vyeo vyao, aliwaonya wote kama binadamu waliokosea mbele za Mungu, wanaotakiwa kutubu na kutengeneza. Tasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuadibisha katika haki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unanitazama sahihi. Watengenezaji wa barabara mara nyingi wanaweka vibao elekezi kumwelekeza mwendeshaji au mtumiaji wa ile barabara kwamba mbele kuna mteremko mkali, mbele kuna maporomoko ya mawe, mbele kuna shimo, mbele kuna daraja ambao maji yake yanapita juu. Lakini kwa mtu ambaye unakuwa hauko makini, ukipuuza vile vibao vinavyokuelekeza mbele ya barabara kuna nini, utakutana na hatari ya kupata ajali. Na hatari ya ajali haiangalii kwamba wewe una cheo kiasi gani, wewe una pesa kiasi gani, au gari lako ni la thamani kubwa kiasi gani. Kibao elekezi ni kibao elekezi, kinakuambia punguza mwendo, mbele kuna mteremko mkali, punguza mwendo au nenda kwa tahadhari, mbele kuna maporomoko ya mawe. Yale maporomoko ya mawe hayaangalii gari lako lina thamani kiasi gani, hayaangalii kwamba wewe una cheo kikubwa kiasi gani. Ajali ni ajali tu, hatari ni hatari tu. Neno la Mungu linawaonya watu. Neno la Mungu lipo kwa ajili ya kuwalinda watu, kuwaelekeza watu. Hili jambo ni baya, mbele lina madhara. Haijalishi wewe una cheo, madhara hayaangalii wewe una cheo, madhara hayaangalii wewe una pesa, madhara hayaangalii wewe umesoma. Kwa neno la Mungu ni kama vibao elekezi katika barabara. Tunavyoonya watu wa Mungu, tunavyoonya watu mwenye vyeo, sawa sawa ambavyo tunaonya watu maskini. Tunavyoonya watu maskini ndivyo hivyo tunavyoonya watu wenye fedha, watu wenye vyeo, watu matajiri, watu wenye hadhi. Kwa hiyo neno la Mungu halibagui. Ndio maana ukisoma hapa katika Luka sura 20 mstari 21, Biblia inasema wakamuuliza wakisema, Mwalimu, tunajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Wakamwambia Yesu wale watu kwamba Mwalimu, tunajua wewe kwamba unafundisha haki ya Mungu, unafundisha maneno ya Mungu, wewe haujali cheo cha mtu. Neno la Mungu halijali cheo cha mtu. Tunavyoona mtawala akifanya makosa, haimaanishi mtawala huyu kuwa yeye mtawala, kuwa yeye na cheo, kuwa yeye ni waziri, kuwa yeye ni mbunge, kuwa yeye ni rais, anatoka kwenye binadamu. Au yeye akifanya mabaya hatapata madhara kwa sababu yeye ni rais. Akifanya mabaya hatapata madhara kwa sababu yeye ni waziri mkuu. Akifanya mabaya hatapata madhara kwa sababu yeye ni mbunge, kwa sababu yeye ana fedha, kwa sababu yeye ana cheo, kwa sababu yeye ni polisi, kwa sababu yeye anamiliki fedha nyingi, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya chochote yeyote anayemtaka. Hapana, neno la Mungu halichagui mtu. Yesu alikuwa akifundisha watu, haangalii hadhi ya mtu kwamba huu ni rais basi niongee naye kama rais, basi huu ni waziri basi kwa sababu amefanya mabaya huu ni waziri basi nisimuonye. Hapana, neno la Mungu ni kwa yoyote. Kibao elekezi katika barabara kinaelekeza magari yoyote. Gari lako liwe la milioni 100, gari lako liwe la 800,000, gari lako liwe ni la milioni liwe la bilioni 1. Madhara ni madhara tu. Mbele kuna shimo ni shimo. Hili shimo haliangalii kwamba gari lako wewe ni la thamani kiasi gani, hapana. Hili shimo haliangalii kwamba wewe unayetembeza hiyo gari kwenye hiyo barabara ambayo mbele kuna shimo, haiangalii kwamba wewe una cheo basi hili shimo utajifikia, hapana. Maporomoko ya mawe hayaangalii kwamba wewe gari lako ni la thamani kiasi gani, hapana. Maporomoko ya mawe hayaangalii kwamba wewe una cheo, hapana. Ajali ni ajali tu, haiangalii kwamba wewe ni nani. Kwa neno la Mungu unavyokuwa naonya watu au watumishi wa Mungu tunavyokuwa tunaonya watu, haijalishi wewe wadhifa wako ni nani, cheo chako ni nani, unamiliki nini, wewe wadhifa wako ni nani, hapana. Neno la Mungu haliangalii wadhifa wa mtu, linaangalia mabaya unayofanya yana madhara kiasi gani kwako au kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nimekuja niwaambie watu wa Mungu kwamba neno la Mungu au watumishi wa Mungu wanapokuwa wanakuelekeza, wanapokuwa wanaonya mabaya unayofanya acha. Hii unayofanya acha. Mbona wewe ukifanywa hivi usingependa? Wewe unamuonea mtu, je, ungeonewa hivyo wewe ungefurahi?
Wewe unateka mtu, je, ungetekwa wewe ungefurahi? Wewe unaua mtu, je, ungeuliwa wewe ungefurahi? Watoto wa mwenzio wanapotezwa, je, wangepoteza watoto wako wewe ungebaki kimya? Ungefurahi? Ungeona hili jambo ni haki? Kama mtoto wa mwingine kupotea sio haki, kwa nini mtoto wako akipotea iwe kama mtoto wako wewe akipotezwa, jambo hilo linauma. Kama mtoto wako wewe angepotea ungelia, ungeumia. Kwa nini mtoto wa mwenzio kupotezwa haulii, haumii? Kama mtoto wako angepotea, nchi ingesimama, tungedili na nani aliyeteka mtoto wako, nani ameua mtoto wako. Kwa nini mtoto wa mwingine unaona kawaida? Kwani mtoto wa mwenzio sio mtoto, sio mtu? Kwa hiyo neno la Mungu lipo kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao. Lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine, kwa sababu vile vile ambavyo wewe ungeumia, hata mzazi wa mwenzio angeumia hivyo hivyo, ndivyo anavyoumia. Lile ambalo hupendi kutendewa wewe usimtendee mwingine. Vile ambavyo baba mwenzio anaumia, hata wewe pia ungeumia vile vile. Vile ambavyo wewe ungeumia mtoto wako kutekwa, mtoto wako kuuawa, mtoto wako kuonewa, mtoto wako kufungwa kwa kusingiziwa, vile vile hata mwingine aliyetendewa, hata maskini aliyetendewa hivyo na anaumia vile vile. Kwa neno la Mungu linavyokuwa linaonya watu wa Mungu, tunavyokuwa tunaonya, tunaonya kwa sababu maneno ya Mungu ni kama vibao elekezi katika njia. Ukipuuza utaumia tu. Haijalishi una cheo gani, haijalishi wadhifa wako ni nani, haijalishi unaogopa kiasi gani, lakini mabaya ni mabaya tu. Anavyotenda mabaya maskini, anavyotenda mabaya mlevi, anavyotenda mabaya asiyesoma, vile vile wewe uliosoma, vile vile wewe mwenye cheo, vile vile wewe mwenye wadhifa wa juu, vile vile wewe unayeogopwa, ukitenda mabaya utapata mabaya vile vile. Neno la Mungu halichagui, lenyewe linaonya watu wote, lenyewe ni kibao elekezi katika njia. Ili uwe salama, fata misingi ya neno la Mungu nataka nini. Ili uwe salama, fanya kile ambalo ungetendewa hata wewe ungefurahi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaonya watumishi wa Mungu, tunapokuwa tunaonya, tunavyoelekeza, ni sisi ni kama vibao elekezi. Tunakwambia hili unalofanya kule mbele lina madhara, lina madhara kwako na madhara kwa mtu mwingine. Hili unalofanya kule mbele ni giza, hakuna njia huko unakoenda, huko mbele hakuna giza, acha, ishia hapa, usifanye ubaya. Kwa hiyo watu wa Mungu, nimekuja nikwambie mabaya yote ambayo unakuwa unafanya mtu aina yoyote, mtu wa hadhi yoyote, ni mabaya tu. Hayatakuwa mema kwa sababu uliyofanya una cheo, kwa sababu uliyofanya ni kiongozi. Hapana, mabaya ni mabaya tu. Dhambi ni dhambi tu. Dhambi haichagui kwamba wewe ni maskini tuite dhambi. Akifanya mtu mwenye cheo, akifanya rais sio dhambi. Huyu maskini wa hali ya chini ambaye hajasoma, maskini mkulima kijijini, huyo tumhubirie kwamba hiki ni baya, hili ni baya, hii ni dhambi. Lakini mtu akifanya waziri, akifanya bunge, akifanya rais, tunyamaze, tufumbe macho kwa sababu aliyefanya ni kiongozi. Hapana, huyu ni mwanadamu. Mbingu zinamtambua kama mwanadamu, zinamtambua kama mtu kama watu wengine. Mungu anamtambua ni mtu kama watu wengine. Ndio maana tumesoma katika Luka sura 20 mstari 21, Yesu hakuwaonya watu kutokana na vyeo vyao, aliwaonya wote kama binadamu waliokosea mbele za Mungu, wanaotakiwa kutubu na kutengeneza, kama wanadamu ambao wanapaswa kufanyia mtu mwingine jambo jema ambalo yeye mwenyewe angefanyiwa, angejisikia vizuri. Kwa neno la Mungu haliendi kwa kuangalia cheo cha mtu au wadhifa wa mtu. Neno la Mungu linaangalia mabaya unayoyafanya, tuite mabaya na uache, hajalishi wewe ni nani. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Amen.